Pita jamani, umeme ulikuwa unakatika sana. Hivi uongo kweli? Lakini sasa hivi hali imepungua. Ukilinganisha mwezi ule na sasa hivi hali imeimarika kidogo. Wanasema usiposhukuru manake nini? Kwa kidogo hata kikubwa hutoweza kufanya nini? Kushukuru. Kwa hiyo ndio maana tunashukuru sana kwa sababu tumeona kuna mabadiliko makubwa. Mwezi uliopita kwa kweli ilikuwa ni umeme katika dakika mbili, dakika ngapi? Lakini kwa sasa hivi hali tunasema imeimarika na tunatushukuru. Tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile pelekee Mheshimiwa Rais salamu, tunamshukuru sana kwa miradi mingi ambayo tumepata katika wilaya yetu ya Sengerema. Wilaya ya Sengerema wote wanajua nchi nzima walipata miradi ya Uviko, lakini ukiangalia ile pande ya ujenzi wa madarasa, Mheshimiwa Waziri, mimi na uhakika katika jimbo hili la Sengerema na Buchosa, kwa maana halmashauri na ya Sengerema na Buchosa, sisi ndo tulipata madarasa mengi. Hapo vipi? Kwa sababu tulipata hapa 129, Buchosa 128. Kwa hiyo tumepata mengi, na ndio maana natumia wasaa huu kuwakumbusha wananchi tarehe 23 mwezi wa 8 tujitokeze wengi kuhesabiwa kwenye sensa. Siri kubwa ya kupata matokeo madarasa mengi kwa sababu takwimu zetu pia zilikuwa ziko vizuri. Kwa hiyo sensa inatusaidia katika kujua miradi ya maendeleo. Hata kwa upande wa umeme, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa mbunge atakuja kuelezea. Sisi Sengerema na Buchosa tuna vijiji 154 jumla, vilivyokuwa vimebaki ni 10. Huwa nawaambia kwamba sasa hivi serikali inachokifanya inafikisha umeme kwenye kila senta ya kijiji. Baada ya hapo ndio itakuja kwenda kwenye vitongoji na maeneo mengine. Kwa hiyo tunashukuru sana, tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi kwetu tunaona na upiga mwingi, tukikamilisha na hivyo 10 mambo yatakuwa bamba, na najua wakandarasi wako site, kazi inaendelea, utakuja kuyasema wewe mwenyewe. Ombi langu kwako, mbunge atayasema mengine, nguzo za zege. Najua mkandarasi alikuja akasema umeme unakatika katika pia kwa sababu nature ya ardhi yetu kama unavyoiona nyingi ni mnaita nini ya mpunga, majaruba, si ndio? Kwa hiyo umeme kidogo, mvua ikinyesha kidogo, basi unakuta nguzo zinadondoka na mambo mengine. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba priority, kwa maana tuwe wa kwanza ili tuweze kuwekewa zile nguzo za zege. Sengerema oye! Mengine yote namwachia Mheshimiwa mbunge ataeleza. Hapo vipi? Hapo vipi?